Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba kuuawa kwa mkuu wa Hamas Yahya Sinwar katika ukanda wa Gaza sio mwisho wa vita vya mwaka mzima dhidi ya kundi la Hamas kwenye ardhi ya Palestina. Jeshi la Israeli lilisema kuwa baada ya msako wa muda mrefu, wanajeshi wake siku ya Jumatano walimuangamiza Yahya Sinwar, kiongozi wa kundi la Hamas, katika operesheni iliyofanyika kusini mwa ukanda wa Gaza. Netanyahu, ambaye aliapa kuwaangamiza Hamas mwishoni mwa vita, amepongeza mauaji ya Sinwar akisema wakati huu sio mwisho wa vita huko Gaza, bali ni mwanzo wa mwisho. Hapo awali Netanyahu alikuwa amekiita kifo cha Sinwar kuwa alama muhimu katika kuzorota kwa utawala mbovu wa Hamas. Sinwar alikuwa kiongozi wa jumla wa vikundi hivyo baada ya kuuawa kwa mkuu wake wa kisiasa Ismail Haniyeh mwezi Julai 2024 huko Tehran, na inasemekana ndiye aliyepanga shambulio la kushtukiza la Oktoba 7, 2023 katika eneo la kusini mwa Israel. Tangazo la Israel la kifo cha Sinwar linakuja wiki kadhaa baada ya kumuua mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulio nchini Lebanon, ambapo jeshi la Israeli limekuwa vitani tangu mwishoni mwa mwezi Septemba. Huku Hamas ikiwa tayari imedhoofika baada ya zaidi ya mwaka mmoja katika vita vya Gaza, kifo cha Sinwar kinaangaziwa kama ni pigo kubwa kwa kundi hilo. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye serikali yake ni mtoa silaha mkuu wa Israel, amesema taarifa ya kifo cha Sinwar imefanya kuwa siku nzuri kwa Israel, kwa Marekani na kwa ulimwengu mzima. Amesema kuwa sasa kuna fursa ya kuwapo kwa siku moja huko Gaza bila ya Hamas kuwepo mamlakani na kwa suluhu la kisiasa ambalo linatoa mustakabali mwema na sawa kwa Waisrael na Wapalestina. Baadhi ya Waisraeli wamefurahia habari za kifo cha Sinwar kama ishara ya mambo mazuri zaidi yajayo. Baadhi ya Waisraeli ambao walihudhuria maandamano ya Tel Aviv ya kutaka kuachiliwa kwa mateka wamesema mauaji ya Sinwar yanatoa fursa muhimu kwa mpango wa kuachiliwa kwa mateka na kumaliza vita. Kikundi cha kampeni cha Hostages and Missing Families Forum kimeitaka serikali ya Israeli na wapatanishi wa kimataifa kutumia mafanikio hayo kupata suluhu ya kuachiliwa kwa mateka. Kulingana na taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel, Rais wa Marekani Joe Biden alimpigia simu Netanyahu kumpongeza kwa mauaji ya Sinwar, huku viongozi hao wawili wakiahidi kuchukua fursa ya kuendeleza makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka. Netanyahu amesema wanamgambo wa Kipalestina wanapaswa kuwaachilia mateka ikiwa bado wanataka kuishi. Jeshi la Israeli lilisema kuwa Sinwar aliuawa katika mapigano huko Rafa, kusini mwa Gaza, karibu na mpaka wa Misri, huku akifuatiliwa na ndege isiyo na rubani. IDF imetoa picha za ndege zisizo na rubani za kile ilichosema ni dakika za mwisho za Sinwar, huku video ikionyesha mwanamgambo aliyejeruhiwa akirusha kitu kwenye droni hiyo. Huku idadi ya vifo na majeruhi kwa raia katika ukanda wa Gaza ikiongezeka, Israeli imekabiliwa na ukosoaji mkubwa juu ya mwenendo wake wa vita, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa Marekani. Katika Jabalia kaskazini mwa Gaza, hospitali mbili zilisema mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya shule inayohifadhi watu waliokimbia makazi yao yaliwaua watu wasiopungua 14, ingawa jeshi la Israeli liliripoti kuwa liliwapiga wanamgambo. Kulingana na tathmini iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, takribani watu 345,000 wa Gaza wanakabiliwa na viwango vya juu vya janga la njaa katika msimu huu wa baridi. Nalo shirika la kazi duniani la Umoja wa Mataifa limesema takribani 100% ya wakazi wa Gaza sasa wanaishi katika umasikini, likionya kwamba athari za vita huko Gaza zitaonekana kwa vizazi vijavyo.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.